Mimi kupitia sanaa au kupitia umaarufu wangu na ndoto kubwa sana ambayo ninayo ya kuwekeza sana kwenye vitu tofauti tofauti. Na kwa hiyo nimeshaanza taratibu. Nadhani kuanzia mwakani kuna baadhi ya vitu Mungu akinijalia nikiwa nimefikia sehemu nzuri nitaanza kuvionyesha vi public. Kwa hiyo nataka niwafundishe watu pia wanaotaka kuiga maisha yangu mimi, ukiachia mbali usanii, jifunze pia kuwekeza kwenye unapokuwa unapata nafasi, unanikata bana wewe jamaa. Unapokuwa msanii alafu unafanya vizuri, unapata madeal labda unapata endorsement na nini. Kesho na kesho kutwa mimi siwezi kuwa WHOZU huyu milele. Unajua miaka inavyozidi kwenda atatokea WHOZU mwingine ana style kama za kwangu mimi. Kwa hiyo inapotokea nafasi kwa wakati wako na wakati sahihi inabidi utumie vizuri. Yaani unatakiwa uishi ukijua kwamba kuna kuisha. Sitaki kutaja mfano wa wasanii ambao walikuwa wakubwa sana lakini sasa hivi wana depression, sijui unanielewa sijui. Kwa hiyo itumie nafasi yako vizuri. Na ili kwa msanii sasa ukiacha kutegemea ili usije kupata depression au stress kufanya labda ukaangukia kwenye madawa ya kulevya. Kwenye nafasi yako tumia kwenye kuwekeza kwenye vitu ambavyo vitakuwa vinakuingizia kipato hata kwa siku. Kwani mfano ukijenga apartment, hata apartment nyumba au labda sio apartment basi tuseme tufanye nini? Labda hata una liquor store ambayo kila siku labda unaingiza hata 200,000 au 150,000. Ikiwepo pale unakuwa una shida gani? Kwa sababu sometimes msanii anapata stress sababu anakuwa anaamka hana mia, simu za show haziiti, endorsement hakuna, YouTube huko sijui ndio watu wanatapeliwa, huna hela na ni maarufu, unatakiwa utembee na gari nzuri, unatakiwa usionekane, unatakiwa ujibrand, uvae vizuri, upendeze. Haya, hiyo hela inatoa wapi? Na kila mtu sasa hiyo amekukimbia. Lakini kwenye wakati wako ungeutumia vizuri, hicho vihela unavyovipata wengine ukagawa, ukaweka huku, ukafanya vitu vya maana, labda ukajaza kwenye mdogo mdogo mpaka ukajipata. Huwezi kupata stress ukiona, huwezi ukapata stress ukiwa unafanya hivyo. Mimi mfano.
ST Bongo, nyumbani kwanza.